Habari ya saa hii wapendwa watazamaji, kwa majina naitwa Dennis Mapunda, ni mtu wa IT kutoka Chuo Kikuu Sokoine. Leo niko hapa kwa ajili ya kueleza tu jinsi gani tunaweza tukaandaa Microsoft Excel ambayo inatumika mara nyingi kwenye mashule kwa ajili ya kuwekea data mbalimbali, kupanga matokeo, kupanga wastani, kutafuta grade za wanafunzi. Sasa kiurahisi tu naweza nikaeleza kama ifuatavyo. Unaweza ukawa umepewa kompyuta yako ambayo tayari umesha install ile application yako, labda ni Microsoft Word 2007, 2016, yote ile. Kwa hiyo hatua ya kwanza utapeleka kasa yako sehemu yote kwenye screen yako kama hivi, lakini utabonyeza right click. Utabonyeza right click itakuletea pale, unaona kuna view, vitu vingine vingi tu, lakini utakwenda kwenye sehemu pameandikwa new. Utafika kwenye new, utaangalia, utakuta amekuonyesha pale kuna Microsoft Excel, kuna Vision, Microsoft Word, vitu vingi tu. Utakwenda kwenye Microsoft Excel, then uta click. Ukishaklik mara moja itakuja, utaandika, itafunguka, utaandika jina na faili yako unataka kuita matokeo. Matokeo. Ukishamaliza pale kuandika utabonyeza enter. Ukibonyeza enter, basi inakuwa tayari imeshajisave ile faili yako ya Microsoft Excel. Baada ya hapo, kinachofuata utaamua kufungua ile Microsoft Excel yako kwa kudouble click kama hivi. Ukisha double click itafunguka Microsoft Excel yako kama unavyoiona kwa imefunguka Microsoft Excel yangu. Sasa naweza nikaamua kusema hii ni Microsoft Excel yangu, nikaamua kupanga huku juu. Huku juu nikaamua kusema sasa huku naweka kichwa cha habari. Kichwa cha habari naweza nikakipanga hapa, kuanzia hapa nikaweka herufi kubwa, nikaba matokeo ya wanafunzi. Matokeo ya wanafunzi. Nitaandika hivyo, hicho ndicho cha habari yangu. Lakini naweza nikaamua pia nikabold maandishi yangu, nikamark, nikaja kwenye B, nikabold maandishi yangu ili kukolea ule weusi. Hii ni aina tu ya uandishi ule ambao uko more advanced. Lakini baada ya kuandika hapo, naweza nikabonyeza Control S. Hizi ni function key kwa ajili ya kusave kile kitu ambacho unakuwa umekifanya kwa muda huo. Baada kwa sababu unaweza katokea pengine unatumia kompyuta umeme ukakatika, basi una save kabisa. Kwa unabonyeza Control S. Kwa hiyo jitahidi kila unapokuwa unaandika step unabonyeza Control S kwa ajili ya kusave taarifa zako. Sasa hii ni sample, nitaka sample fupi. Lakini ninapokuja kwenye matokeo ya wanafunzi naweza nikawa nina majina, kuna jina la mwanafunzi, jina, unaweza ukawa na majina, unaweza ukasema hapa ni labda somo la sayansi, kapata ngapi huyu mtu sayansi. Unaweza pia ukaenda ukaonyesha pia labda amepata hisabati, amepata ngapi hisabati, unaandika kichwa cha hisabati uweze kukiona. Pia tunakuonyesha labda kichwa kingine cha Kiswahili, nitafupisha ndio Kiswa, lakini mbele naweza nikaweka masomo hayo matatu kwamba sayansi, hisabati na Kiswahili. Hapa mbele nikaweka wastani, wastani kama hivi, afu hapa mbele nikaweka grade kwamba iseme grade gani huyu mtu amepata, grade au daraja kwa Kiswahili, daraja amepata daraja gani, amepata daraja A, daraja B, daraja C na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nikaanza, naweza nikaamua nikaanza na jina la mwanafunzi wa kwanza, labda anaitwa Zena. Zena. Mwanafunzi mwingine labda anaitwa Asha, mwingine labda anaitwa Tulia, Tukia, mwingine anaitwa Dennis, mwingine anaitwa Saidi na mengine yote. Labda sayansi, huyu wa kwanza amepata sayansi 43, hisabati amepata 67 na Kiswahili amepata 56. Nikaandika hivyo. Lakini Asha yeye alipata labda 78, alipata 90, akapata na Kiswahili labda 56. Na kwenda katika Tukia labda amepata 23, akapata 67, akapata 78. Lakini Denisi akapata labda 90, akapata 67, akapata pia 98. Saidi akapata labda 56, akapata 78, akapata 90. Sasa hapo nimejaribu kuandika majina ya wanafunzi wachache. Sasa nataka nikuonyeshe ni jinsi gani naweza nikaenda kutafuta wastani. Wastani kuna formula, tunaweza kusema command ya function. Kwenye huku kwenye kompyuta yetu function zipo, kuna command nyingi, kuna function ya sum, kuna function ya average, kuna function ya if function, zipo function nyingi tu katika Excel, lakini leo nitaanza kueleza ya wastani. Unapoandika function yoyote lazima uanze na alama ya sawa sawa. Kwa keyboard yangu hapa iko sign ipo upande wa juu wa button, nabonyeza shift average average, baadaye nitaandika brackets, shift brackets, put a bracket, bracket yanasumbua, bracket yanasumbua, keyboard haiko sawa,
Bucket iko
iko wapi?
mbele ya pili.
Shift bracket, hamna kitu hapa, hakuna kitu. Hii keyboard inasumbua sana, hii keyboard mtihani mzee.
Layout yake sina wapi, sina China hii.
Kustop wapi? Kwa niko na rekodi, nitakikata kipande. Kustop function gani?
Unaweza kana ile hapa sinaonekana hii, au haionekani? Yeah.
Then put a bracket, baada hapo unaweka mabano, shift mabano, utaweka seli unataka kutafutia wastani. Utataka kusoka hapa kuna B namba 3 mpaka D namba 3. Capital D B, utaweka pale B namba 3 mpaka piga dot, shift dot, put a dot up to mpaka kwenye D3, D namba 3. Baadaye utafunga bracket, utabonyeza enter, basi itakutafutia average. Lakini kwa ajili ya kukopi kwa wengine waliobakia chini ambao amebakia Asha, Tukia, Dennis na Saidi, basi nitabonyeza hivi, nita copy, nitabonyeza right click, nita copy, then nita paste kuanzia hapa kuja mpaka kwenye ile cell yangu nitakayoitamua ku expand, nita paste, nitakuja nita copy au nita expand hivi, basi itakuwa imesha tafuta average kwa kila mmoja. Basi nita control S kwa ajili ya kusave hiyo video yangu. Video hii imenipa shida kidogo kwa sababu keyboard ninayotumia ni keyboard ambayo kidogo ni ya Kichina. Sasa kuna muda inabidi usimamishe ili utafute sign. Ndio maana kuna matatizo kidogo ya ufundi, msije mkashangaa, lakini nadhani tunaelewana, somo linakwenda vizuri tu. Sasa naweza nikaamua kupanga majina kwa alphabet kwamba mwenye Z awe wa mwisho, mwenye A aanze tu pamoja. Nitakuja katika jina la kwanza, nitatanua ile seli yangu kisha imekaa kama msalaba pale kwenye kona, nita hold kwa kutumia left click, inashikilia na hold, nitatanua, nitakuja hapa, nitashika kwa ajili ya kutanua ile katika seli yangu mpaka pale kwenye ile wastani. Nitatanua pale, nitakliki hapa undo, na kompyuta ina shida kidogo, lakini tuvumiliane. Kwa Kwamba nitatanua hii